You have to talk to the baby girl like this. Listen to this. Boom. Baby girl, come, come. Nisha koki shotgun. Zipotezi target, malengo yetu dam dam. Mi nikija chini nenda juu twende zamzam. Mida ya night leta story kwenye fako no toko no.
What you bam bam, yani umenibamba kinoma, show unazonipa na kuwaza kinoma, furaha na upendo vipo kwako baba, nishakula kiapo, mimi ni wako, nakupa unachotaka nisiachane na wewe, na wewe, chochote nitakacho ninaletewa na wewe, na wewe, kiboko wewe, kiboko wewe, kiboko wewe, kiboko wewe.
Here, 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 here.
Vaa upendeze ndo utoke na mimi, nobody can diss, hata uvae kimini. Supermarket nikupeleke mimi, shoppers winners kwa wajanja mjini, iwe ndani ama nje, utalala na mimi, usichelewe kunipa, weka pembeni bikini, kwenye show sitokuchosha, tuta dance kwa makini, turudie tena na tena, utamu napozidi, nimekutana na wengi ila wewe ni kichomi kote, nimacha na misha kwako koloni, kama ni mwizi tayari ametiwa mbaloni, kwa hiyo yako miguno hawalali majirani.
Kiboko wewe, kiboko wewe, kiboko wewe, kiboko wewe, kiboko wewe, kiboko wewe, na zile show unazonipa na kuwaza kinoma.
Kwenye show sitokuchosha, tuta dance kwa makini.
Yes, karibu sana mtazamaji wa Jaramba Serebuka kupitia TBC1. Wakati mwingine tena basi tunakutana hapa kwa ajili ya kukueleza na kukuonyesha kile ambacho tumekuandalia siku ya leo. Ni siku nzuri, tarehe 22 mwezi wa 5 2022. Yapo mengi sana kwa ajili yako mara baada ya wasanii kukutana nyumbani. Basi leo vile vile tunakutana hapa kwa ajili ya kukupa burudani. Ni Jaramba Serebuka na mimi ni daktari wa burudani Bob D, Bob Danta, Hamisi Olela. Leo nina shangwe kubwa hapa kabisa na nakuhakikishia kwamba leo usiondoke hapo ulipo, kwa sababu huko Arusha vijana wanasema wanajipanga upya baada ya kusikia ujio wa tukutane nyumbani, tukutane home pale TBC. Wanataka kuleta vitu vikali na wanajipanga vizuri. Nilikuwa na Stopa Rugenga hapo, wamemsikia wakiona vitu vikali wanakuambia sasa tunajipanga kuleta vitu vizuri kutoka A Town. Na yote hii kwa sababu gani? Wamezidi kuhamasishwa na Royal Tour na vitu kama hivyo, wanataka mziki sasa uende mbali zaidi. Lakini vile vile tagusa kuna kitu fulani leo adimu katika miondoko ya taarabu takuletea mtazamaji wangu kupitia Jaramba Serebuka. Wanaweza kufanya kitu katika kuhamasisha na kurudisha ile hadhi ya muziki wa taarabu. Lakini yote kwa yote, leo tunakwenda kupata burudani, tunakwenda kuimba kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kutukuza uwepo wake Mungu. Kuna kwaya leo hapa, si mchezo. Bwana, sitaki kukuibia hii siri, lakini kubwa zaidi, karibu sana. Kwa lolote unaweza kunicheki kupitia ukurasa wa Instagram TBC_online, tuandikie. Vile vile tupo live kupitia YouTube, tutafute huko ukiwa duniani kokote, unaweza kuona kile ambacho kinaendelea sasa. Jaramba Serebuka, sitaki kukupa uhondo wa baadaye, lakini hapa nipo na mwanadada huyu ni malikia wa taarab pale mji Kasoro Bahari, Morogoro. Leo amefunga safari, tulikuwa pale tukutane nyumbani, na leo yupo hapa ndani ya Jaramba Serebuka. Kubwa anaambia ameguswa na harakati anazozifanya Mama Samia Suluhu Hassan, na yeye ni mwimbaji wa taarabu. Amefanya nini? Karibu sana Amina, Mama Amina, Malkia kutoka Morogoro. Anasema sitaji tu Malkia, sema Malkia kutoka
Morogoro.
Mambo yako?
Safi.
Uko vizuri?
Nipo poa kabisa.
Unasemaje? Kwanza kwenye shughuli jana ulikuwepo, hebu tuambie kidogo.
Kwa Kwanza kabisa napenda kumshukuru mkurugenzi wa TBC, Dr. Alioba, kwa sababu nimepata kwanza chance ya kuimba jana.
Hongera sana.
Asante sana. Na shughuli ilikuwa nzuri namna hiyo.
Haya, sasa leo anakuja kutupa burudani ya muziki ambao ametuandalia katika mambo ya taarabu. Kikubwa zaidi amemwagia sifa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye yeye amekuwa kinara kuhakikisha kwamba tunasonga mbele katika kulikuza taifa letu la Tanzania kiuchumi na katika mazingira yote. Hebu twende tuangalie kazi hii alafu tutarejea. Usiondoke, kaa na sisi hadi tamati.
Ehe! Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, sikia sauti ya Malikia wa mkoa wa Morogoro. Rais wa kwanza mwanamke, historia umeandika. Kwa muda mchache sana Tanzania imeimarika. Upewe pongezi zako bila ya kuhusunika, umekomboa wanawake nyadhifa za juu kushika. Upewe pongezi zako bila ya kuhusudika, umekomboa wanawake nyadhifa za juu kushika. Ni mwana mapinduzi ulokoma siasa kumata, mchapa kazi unakubalika, Watanzania wote hatuna shaka. Kwa muda mchache Morogoro yetu umeimarisha mama. Tumepokea zaidi ya bilioni 20 za maendeleo. Umeboresha mazingira,
Haya bwana, kazi iendelee, ndivyo mambo yalivyo kutoka pale mji Kasoro Bahari Morogoro, kwenye Udizungwa na vitu vizuri kama hivyo. Nini kimekugusa Amina mpaka kuamua? Unajua mziki wa taarabu bwana, sasa mziki wa mipasho, lakini wewe mziki wa taarabu umeweka na umeweka jambo lako hilo kwa mama. Nini kimekugusa hasa?
Cha kwanza kabisa kilichonigusa kwa sababu rais wa kwanza mwanamke Tanzania ni yeye namba moja.
Asante. Haya jamani, kazi imeshafika hapa na hapa nyumbani kama alivyokuambia Amina kwamba jana alikuwepo na alipata fursa vile vile ya kuonyesha uwezo wake katika hafla ile iliyokuwa nzuri kabisa. Tunamshukuru sana Dr. Ayub Rioba ambaye aliwakutanisha wasanii kutoka sekta zote Tanzania. Na mimi leo hapa nimejaribu kugusa angalau robo ya kile ambacho kimefanyika jana, kuwagusa wasanii kutoka sekta mbalimbali. Kwa hiyo leo hapa nimegusa kidogo kutoka pale Morogoro, nimegusa taarab kutoka pale Arusha, lakini nakuja kufunga kazi. Nakuja kufunga kazi. Amina, mimi nikushukuru. Nyimbo tunaweza tukaipata kupitia mitandao ya kijamii?
Inapatikana mitandao yote ya kijamii.
Okay.
Yes.
Okay. Kwa hata YouTube kule ukienda unaicheki.
YouTube ukienda unacheki, ukiingia Instagram, mitandao yote kazi inaendelea. Ukiingia tu unakuta linki pale moja kwa moja na kupeleka YouTube.
Bwana, watu wa Morogoro najua mtakuwa mmefurahi na jambo limeshafika mezani, ni kulifanyia kazi, kazi iendelee. Mimi nikushukuru sana Good Hope Tumaini Jema kwa sababu ya kazi kubwa ambayo unaendelea kuifanya na wadau wakubwa huko ambao wanaendelea kufanya. Nikushukuru sana.
Asante sana.
Najua niko na wazee hapa kutoka waimbaji Kanisa Halisi la Mungu Baba. Leo wanataka kunipa vitu. Shukrani. Yani hatari.
Hatari.
Natamani kama nikujumuishe, sema siku nyingine nitakujumuisha. Asante sana. Asante kwa ujio wako.
Asante.
Haya, sasa nahama kidogo huku. Shukrani. Mimi nafikiri wasalimie Morogoro na tuko pamoja.
Asante sana.
Haya.
Asante.
Okay, sasa hapa nahamia upande wa pili. Haya mambo bwana sio mchezo. Umeona hii kitu hii. Hii kitu sio mchezo. Hawa wameamua leo kufunga safari na kuja. Kwanza kabisa waliona kazi kubwa kabisa ambayo imefanywa na mkurugenzi wa shirika la utangazaji Tanzania, mkurugenzi mkuu Dr. Ayub Rioba, kwa kukutanisha wasanii. Akasema na sisi tuna nafasi kubwa ya kuwapa burudani wa Tanzania ambao wanatufuatilia popote pale duniani, kwa sababu tupo digitali sasa hivi. Ukiwa kwenye simu yako ukiperuzi pale ukitafuta TBC app, unaweza kuipata TBC Live ukiwa nchi yoyote, lakini vile vile kupitia YouTube unaweza kuangalia show yetu ikiwa ni mubashara kabisa. Na hawa ni waimbaji kutoka Kanisa Halisi la Mungu Baba. Tuko pamoja? Ndio. Tunasema heri. Heri. Asante jamani. Mimi ni sio mwongeaji sana kwa sababu hii ni siku yao na tutakuja kuzungumza kidogo tunao kwa mawili machache, lakini kubwa zaidi wamepongeza juhudi kubwa ambazo zinafanywa na serikali, lakini vile vile na mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania kuwaweka wasanii pamoja. Lengo kubwa wafikie malengo yao. Malengo yako ni nini wewe kama msanii? Hawa wanamwimbia Mungu. Mimi ni waache. Wanaanza na kibao gani? Yupo hapa kiongozi. Wanaita ile kiongozi wa leader ukiwa shule ile unasoma Mungu ibariki. Mwanzishaji yuko hapa. Mimi ni waache kwa ajili ya burudani. Karibuni jamaa. Tunaanza na ngoma gani? Precious. Moyo. Tulia moyo. Tulia moyo. Ah, moyo tulia. Acha na mimi nikatulie.
Na shukurani na usafisha moyo wangu.
Tulia, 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 moyo wangu, tulia, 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 kwa chanzo halisi. Tulia, tulia, tulia moyo wangu, tulia, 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 kwa chanzo halisi. Moyo, tulia moyo, kwa chanzo halisi. Hapa ndipo pana uzima wangu. Hapa pana mafanikio yangu. Hapa pana umilele wangu. Tulia moyo kwa chanzo halisi. Tulia moyo. Tulia moyo. Hapa nimepokea baraka zangu. Moyo.
Nina moyo, moyo unaona mema. Nina moyo, moyo unaona mazuri. Yeah. Sikumbuki ya zamani mimi, moyo wangu tulia, pata raha. Nina moyo, moyo unaosamehe bure. Nina moyo, moyo unaoachilia. Yeah. Moyo wangu tulia, tulia, pata raha. Nina moyo wenye upendo uliopitiliza. Nina moyo wenye upendo usiobagua. Yeah. Moyo wangu tulia, tulia, pata raha. Yeah, tulia, yeah. Tulia, yeah. Moyo wangu tulia, yeah. Yeah, tulia, yeah. Tulia, yeah. Hapa kuna majibu yako. Yeah, tulia, tulia, yeah. Hapa kuna amani yako. Yeah, tulia, yeah. Tulia, yeah. Hapa kuna utajiri wako, yeah. Yeah, tulia, yeah. Tulia, yeah. Hapa kuna furaha yako. Yeah, tulia, yeah. Tulia. Yeah, tulia, yeah. Tulia, yeah. Tulia. Yeah, tulia. Tulia. Tulia, yeah.
Tumepata utimilifu wa majira moja ya chanzo halisi juu ya nchi. Tumepata utimilifu wa majira moja ya chanzo halisi
Tumepata utimilifu wa majira moja ya chanzo halisi juu ya nchi. Tumepata utimilifu wa majira moja ya chanzo halisi juu ya nchi. Tumepata utimilifu wa majira moja ya chanzo halisi juu ya nchi.
Tumepata utimilifu wa majira moja ya chanzo halisi juu ya nchi.
Aye.
Tumepata utimilifu wa majira moja ya chanzo halisi juu ya nchi.
Tumepata, aye, tumepata utimilifu, uumbaji umetimia, utimilifu wake wokovu sasa ni halisi, utimilifu wake hatuko tena utumwani, tumepata utimilifu wa majira moja ya chanzo halisi juu ya nchi.
Tumepata utimilifu wa majira moja ya chanzo halisi juu ya nchi.
Aye,
Tumepata utimilifu wa majira moja ya chanzo halisi juu ya nchi.
tumepata, aye, juu ya nchi. Tunaishi naye, tunaishi naye, tunaishi naye, oh milele, oh milele naye.
Kwa kweli tunaishi naye milele. Kidogo na yeye.
Na yeye, na yeye, na yeye, umilele na yeye, na yeye.
Ah. Bwana, shikilia hapo hapo. Asante sana. Sio mchezo. Mimi nataka kufahamu hii kwaya ina muda gani? Yaani ina miaka mingapi? Maana da, huu ukomavu si wa kitoto. Nani anatuambia? Kiongozi. Mna muda gani? Yani mmekaa miaka mingapi kwenye kwaya kutoka kanisa la Mungu Baba? Bwana. Kiongozi, mtuambie.
Imekuwa kwanza kabisa tunamshukuru Mungu Baba Muumba mbingu mpya na nchi mpya, kibali hichi ambacho tumepata leo kuwepo mahali hapa.
Ndio. Aha. Amen. Kabisa. Ndio.
Pili tunamshukuru mkurugenzi wa TBC Dr.
Ndio.
Rioba kwa upendo mkubwa ambao ametukaribisha kanisa halisi la Mungu Baba. Waimbaji jana waliitwa wasanii wote, waimbaji wote, sisi tumepata kibali leo kuja hapa, tunamshukuru sana kwa upendo wake.
Kabisa, tunashukuru.
Lakini pia hawa ni waimbaji wa kanisa halisi la Mungu Baba. Tuna miaka 4 tu tangu sifa hii.
Hivi vitu unavyoviona miaka 4 sio mchezo. Natisha baba.
Ndio.
Na lipo wapi sana kanisa hili, mpo sehemu gani? Yani watu wakitaka kuja na kupata kufaidi vitu kama hivi.
Imekuwa kanisa letu liko pale Tegeta na Manga.
Okay. Lakini naambiwa kuna watu wanatoka Morogoro, watu wanatoka Arusha. Yaani huko ni matawi, sio?
Yaani limeenea kila wilaya ya taifa.
Aha. Aha.
Pia tuna mataifa mengi. Nadhani hayo kuna kuhani hapa ataelezea habari za kanisa, mimi naelezea habari za uimbaji wa kanisa halisi.
Okay. Ehe. Ehe. Haya.
Inakuwa
Basi mimi nishukuru kwa sababu tupo hapa na kwa ajili ya burudani tutapata neno lake, lakini kwanza Watanzania wapate burudani.
sawa.
Precious kidogo mimi nataka nipate nimpate mzee wa gitaa hapo.
Please.
Precious sogea kidogo kwa hapa. Celebration. Ah, bwana hii Precious. Kuna mtu anaitwa Precious kweli? Celebration nisamee. Sogea mbele kidogo hapa. Tupate bana, unapatikana producer hapo. Sogea kidogo. Nataka vitu vyenu tu kwanza kidogo. Hawa ndio wazee wanaopiga piga mavitu haya. Nafikiri Evelyn kama unawapata vizuri. Watuonyeshe vitu vyao, alafu tutatuambia huyu ndo producer mkuu. Jina lako nani?
Badiliko.
Badiliko. Badiliko. Alafu mzee baba?
Fahamu.
Ufahamu. Haya. Bwana, mtuonyeshe kidogo vitu. Wenyewe tu waimbaji jamani, mpause kidogo. Lakini drama anaweza akawanogesha, lakini nyinyi nataka hasa kutoka kwenu. Twende kazi. Kwa hiyo tutajaribu kuona namna gani naye tunampata pale, tunamzoom vizuri. Lakini vile vile yuko mzee wa mapiano pale anagonga gonga vitu vikali kabisa. Bwana kidogo tugongie pale vitu vitatu. Jina lako nani?
Naitwa Wisdom.
Wisdom. Busara huyo. Haya, twende kazi hapa.
Ni waimbaji kutoka Kanisa Halisi la Mungu Baba, na leo hii wapo basi hapa kwa ajili ya kutuburudisha kwa namna moja au nyingine, lakini vile vile kuimba na kumshukuru Mungu kwa kile ambacho unacho. Unajua kama wewe unapumua, unapumzi, unahema, uko vizuri, unatembea, unaendesha gari lako, unafanya kazi zako, una watoto wako, lazima umshukuru sana Mungu, kwa sababu kuna mtu sasa hivi amelala haujiwezi, kuna mwingine yuko kitandani anaumwa, mbavu zimeshika. Kwa hiyo wewe ukipata nafasi mshukuru Mungu sana. Kwa hiyo sisi hapa tunamshukuru Mungu, na nimewaambia ndugu zangu hapa leo tuna furaha. Kwa hiyo leo amekuja hapa kutufurahisha. Kibao gani kinakuja tena?
Tanzania.
Celebration. Nilikuwa najaribu kulikumbuka. Celebration. Celebration bwana ndio kiongozi wa mambo yote, na ndio nilikuwa naongea naye na ni coordinator. Kwa hiyo kidogo celebration. Jina lake lenyewe tu ni furaha, yani furaha, celebrate, tuna celebrate. Kwa hiyo kibao gani kinafuata hapa? Niwaachie, maana najua leo mmejiandaa vizuri.
Tanzania umebarikiwa.
Tanzania?
Umebarikiwa.
Haya, wakati ni wenu. Muachie na kidogo, mkipata nafasi mnasogea kidogo, au jamaa wanatokea wanaonekana kidogo, mambo yanakuwa vizuri. Tumebarikiwa Tanzania. Ni TBC1 kupitia Jaramba Serebuka. Usiondoke, ni mwanzo mwisho. Tupo na wewe. Andika ujumbe wako. Asante sana kutoka pale Morogoro. Likweti anasema anatufuatilia. Tuko pamoja sana kaka. Waambie Morogoro leo imeshine hapa vilivyo kabisa. Haya, kazi ni kwenu.
Umebarikiwa tangu Mungu Baba ashukie kwako. Sasa kila kitu kimebadilika tangu moyo halisi ashukie kwako. Sasa mambo yote yamebadilika.
Majira na wakati sahihi, majira ya kukaa imara imeanzia kwako wewe Tanzania. Majira ya wokovu halisi, wokovu usio na mateso imeanzia kwako wewe Tanzania.
Ibada ni uzalishaji ipo Tanzania, kama ambavyo kusudi la moyo halisi tangu chanzo ni kuwa ni kuzalisha, ambapo kanisa tumerejea mpaka uhalisia.
Bustani mpya ipo kwako Tanzania, ambayo imeletwa na moyo halisi, ambayo imefuta korona, imetufanya Tanzania kuwa chanzo cha baraka. Hakika hivyo ni lazima mataifa yote Waipende Tanzania ili mambo yao yaende vizuri. Yeah.
Shamba jipya nalo lipo kwako Tanzania, yani maisha mapya ya halisi. Imefuta unajimu, uganga na uchawi, hivyo silogwi, siwawi, sipigwi tena. Nikilima ninavuna mimi, nikijenga ninakaa mimi. Tanzania wewe, umebarikiwa wewe Tanzania, vitu vizuri vyote unavyo wewe. Tanzania umebarikiwa. Tanzania kimebadilika. Tanzania yamebadilika.
Mnara wa ufahamu, mnara wa ufahamu umeanzia Tanzania. Mnara wa ufahamu, mnara wa ufahamu.
Mnara huo umeleta utawala wa amani ndani ya taifa la Tanzania, ambapo silaha zote zimegeuzwa kuwa zana za kilimo. Waliokuwa wanaleta fujo sasa haiwezekani tena.
Sasa Mungu Baba yeye ndiye anayetawala kila kitu we.
Mnara umefuta minara yote ya mabaya. Umefuta vita, umefuta umasikini, umetupa mafanikio tele tele. Oh.
Tanzania tujue sisi ni chanzo cha baraka. Ufalme wa Mungu Baba umeanzia kwetu. Dunia inajua Tanzania ni taifa baba. Ndo maana amani iko Tanzania. Sasa mataifa yote yanakuja kujifunza ufahamu ulioanzia Tanzania.
Mimi ni baraka, mimi ni tajiri, ni baraka sijatokana na nyani. Mimi ni baraka, mimi ni tajiri, sijatokana na nyani.
Mungu Baba wewe ni mwema. Mungu Baba wewe ni mwema. Wewe ni mwema kwa uzao wako. Mungu Baba wewe ni mwema. Mungu Baba wewe ni mwema. Wewe ni mwema kwa uzao wako. Mungu Baba wewe ni mwema kwa uzao wako. Ewe Baba, we Baba. Mungu Baba wewe mzuri wewe. Mungu Baba wewe ni mwema kwa taifa lako, kwa kanisa lako, we Baba we. Mahali ambapo umetutoa kanisa, umetuvusha kwenye korongo, kwenye msitu mnene na bwawa na njia iliyozonga. Sasa tupo ng'ambo, moyo mmoja halisi. Hapo tumezungukwa na mazuri tu, mabaya kwetu hayapo tena. Tumepatanishwa na vitu vizuri pekee, tumepatanishwa na mafanikio peke yake. Tuna ushindi mkubwa, hakika wewe mzuri Mungu Baba, wewe ni mzuri kwetu. Kwa taifa lako, kwa kanisa lako, we Baba, we Baba. Mungu Baba wewe mshindi, wewe ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi wewe. We Baba. Sipigwi tena, silii tena, sipungukiwi tena.
Celebrations. Ukiwa kwenye mpira unaitwa man of the match. Sasa celebration leo ndo woman of the match. Jamani, mimi nashukuru sana kwa kweli, tumeburudika sana. Hawa ni waimbaji kutoka Kanisa Halisi la Mungu Baba, wanapatikana pale Tegeta. Nashukuru sana kwa ujio wenu kwa kweli. Kuna mengi sana. Najua leo tumepata muda mchache kupata burudani hiyo. Mimi nitumie fursa hii tu Watanzania kuwakaribisha kuweza kuiona, kwenda kuiona hii kwaya hapo. Leo walikuja hapa tu kwa ajili ya burudani kupitia Jaramba Serebuka, na muda wetu ni ukuta. Mshafika wakati inabidi sasa waondoke na shughuli nyingine ziweze kuendelea, vipindi vingine viweze kuendelea. Nawashukuru sana kwa ujio wenu. Mungu awabariki sana.
Hakika tumefarijika sana. Najua kina Molokozi kule, wazee wa sound kina Isa nao walikuwa wanaruka vizuri, kina Dori walikuwa wanaruka. Kwa hiyo until next time, mimi ni Hamisi Holela na washukuru sana daktari wa burudani. Leo nilikuwa kwenye mambo ya kwaya kidogo, tukiwa tunafanya mambo yetu. Hadi wakati mwingine tunamaliza na hiyo dude, lakini hawa ndio wanatuaga hivyo. Kwaherini na endelea kubaki na TBC1, ukweli na uhakika. Eh bana, malizia na hilo celebration.
Wewe ni mwema.